The best comedy challenge.
We have seen them, we know them. Kwa hata kwa kuangalia kabla hawajafanya battle huwa tunapima. Tunaona fulani anaweza kamwa shine fulani kwa mapema sana. Fulani battle inaweza kawa nyepesi. Tunapoongelea battle kuwa nyepesi, battle kuwa nzito, tunajua kwa sababu tunawaona kila siku, tunawasikia kila siku, si ndio? Lakini Mungu amekuja kutushangaza hapa. Somebody's time was now and let it be now. Hata alafu ngoja nikwambie, when you allow that you become peaceful. Nikwambie leo tunavyoondoka hapa, Madevu atakuwa more peaceful than angesema hivi, nimalize nione votes zitakuwaje. That is very true. When you allow that you become very peaceful. Sasa hii ina happen kwenye maisha yetu kwenye vitengo tofauti tofauti. Wote audience mnaokuja hapa, watu waliopo nyumbani, watu wanapambana kwenye mazingira mengi tu. Watu wanauana kwa ajili ya positions za ofisini. Watu wanarogana kwa sababu ya positions za ofisini. Ni kwa sababu hawajui moment gani na wakati gani wamruhusu Mungu afanye wakati wake, Mungu afanye jambo lake, na wao wajitoe kabisa katika position ya kujiona ni bora kuliko wengine. Na ukijifanyia hivyo, hii evaluation inakuja baada ya muda fulani, kwa sababu at the moment unaweza usione kama it is applicable, kwa sababu wewe unaona ukihitaji hiyo nafasi. Jamani, nani hataki crown sasa hivi? Hata mimi. Na yes, hata mimi ukiniweka hapa nitakwambia, crown noma mwanangu, nikiipata hata kama sitoitumia naweza nikaiuza milioni 16, nafanya biashara. Kuna kitu nitafanya. Kila mtu anataka, si ndio? Kwa moment ya kuwa unataka isikupelekee wewe kuto kukubali moment wakati wa Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji, you know unahitaji. Lakini wakati wa Mungu ni wa muhimu sana. Madevu, tuambie wewe kama wewe, nini kimekudrive within your performance ukaona no, let me call this kid?
Sijui kama watu watanielewa, lakini most of the time kwenye maisha yangu, hata kwenye performance zozote ambazo nafanyaga, I listen to the voice inside, and today he said I have to give this young man this chance, I got to step down. Nikabisha, nikaendelea kupambana, yani nikaona hii sauti naisikia vizuri, lakini it came vividly, this was his day. This was his day.
Let me tell you something funny. Madevu sasa hivi, comedians wenzangu mtaniambia. Madevu sasa hivi kwenye show zote zetu za monthly, za weekly, Madevu sasa hivi is the most wanted comedian. Tunakubaliana au nasingizia? Yaani hata akipanda tu stejini, everyone is going wild. Si ndio? At this peak that Madevu is, angeamini kwamba yeye hawezi kushindwa, hawezi kuachia nafasi, inabidi yeye ndo aende kwa sababu yeye ndo the most wanted, the most valuable, the most vote for. Unajua asingefanya hichi kitendo alichokifanya. But Madevu, let me tell you something. Mimi naweza nikaa ni mdogo kwako muda mrefu sana, miaka kadhaa, si ndio? Lakini namshukuru Mungu, kipindi nilichokiishi kimenipa nafasi ya kuona thamani ya mtu mwingine zaidi ya ya kwangu. Ya kwangu anaijua Mungu. Kwa sababu naamini kila mtu ametengenezwa kwa ajili ya kutengeneza thamani, na chain hiyo inaenda kwa kila mtu. Yaani wewe katika position uliopo, trust me, kuna thamani ya mtu inatabidi uione, itampa moyo wa kuendelea na kufanya kile kitu ambacho anatakiwa kufanya. Thank you for being that gentleman, for being that brother, for being that father, for showing that encouragement kwa huyu Domi. Domi, that is an opportunity.
Naam.
Wewe kama wewe umejisikiaje?
Ya, na nimejisikia vizuri sana, na kama ukifuatilia kwenye interview zangu kuna swali nasema kwamba challenge gani ambayo unaiona ni ngumu na unaogopa, nikasema Madevu, because this father is the best. I used to watch him on TV. Yeah, I used to learn from him. He is the best, so I'm grateful.
All right, Madevu, may you sign, and for the respect of Madevu, ladies and gentlemen, makofi mengi zaidi, mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana. Yes.
Yes, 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 yes. And that gives us a room to say, Madevu, thank you for participating. Thank you for being part of this, the best comedian, and you are the best. Yeah, give it up for the best, Madevu and Domi. We appreciate you. We love you.
Thank you. Thank you.
You're young, you still have a long way to go. And take this as a great encouragement in your life, and you make it better. And see you for the next round.
Thank you.
Ladies and gentlemen, it has been a sensational moment, the moment that we didn't even expect, and it has happened. Sisi hatuna jambo lingine sana la kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuruhusu comedians wakaoneshana yale ambayo wameoneshana, na even the love they have shared ambayo imetupeleka kwenye moment ya Domi kuingia kwenye next round. But remember, nilikwambia hii ndio battle ya mwisho inayotupeleka kwenye second round. And before I leave you, nataka nikuache na jibu la nani atamface nani kwenye the second round. But remember, mashindano yetu yana the best performer, great of all time, great ambaye ataqualify mashindano moja kwa moja kwenda kwenye finali, na huyo atapatikana usiku wa leo. Na usiku wa leo atapatikana pia comedian anayeingia na round ya pili na comedian atakayemface nani kwenye round ya pili. Give me some few minutes and I'll give you the answer of who is facing who.
The Best Comedy Challenge.
Kutoka kwenye round ya kwanza tumeshajua ni nani amequalify kuingia kwenye round ya pili. Tunaenda kwenye round ya pili. Round ya pili tunatakiwa kujua ni nani atamface nani, na hilo jukumu analo mtu mwingine. Kupitia ST Bongo, StarTimes wanatupa nguvu ya kusema kwamba lazima mchekeshaji atakayeshinda hapa apate crown. Ladies and gentlemen, niko hapa kujulisha ni nani anamface nani kwenye round ya pili, lakini sio jukumu langu kujua ni nani kwenye draw atafanya hivyo. Naomba nimuite mchekeshaji. This guy has toured the country, is one of the best comedians. Of course, I always have the best comedians on this stage. And tonight, we're going to have best of the best. My guy, my young brother. Give it up for Joel Master! Joel Master! Joel Master!
Yo, my nigga say.
Hey!
Yo, my nigga too. See, yo, my nigga say.
Yo, my nigga, so.
Hapo sasa kwa watoto si.
Toto.
Pesa Z Z Z Z.
Mambo ya toto. Mambo ya toto. Mambo ya toto. Wewe
Hatari.
hatari.
Wanakwambia kuna kitu kimoja kwa jina sisokitaja. Hatari. Naam.
Naam, nikujulishe tu.
Naam, barabara kabisa. Naam.
Nikujulishe wewe umekuja hapa kama mchonganishi.
Naam.
Unatuunganishia wale waliofaulu kwenda kwenye raundi ya pili.
Come on.
Wakumbatiane, wajuliane hali.
Okay. It's okay.
Alafu wajue ni nani anatoka, ni nani anaenda baada ya kushindana.
Naam.
Ukishawakumbanisha wewe, ukishawakumbanisha sisi tunawapa nafasi hapa ya kuperform.
Okay. Naam. Okay.
Lakini kabla ya hapo kuna mwingine ambaye alikuwa anatakiwa kutoka raundi ya kwanza mpaka finali.
Yes. Naam.
Na natakiwa nijue kutoka kwa wachekeshaji wenyewe ni nani wanamuona anatakiwa kwenda finali moja kwa moja.
Yeah. Bila kupingwa.
Moja kwa moja.
Bila kipingamizi.
Moja kwa moja.
Bila sononeko la moyo.
Naomba nianze na binti. Ladies first. Asma, naomba ututajie jina na sababu ya kwa nini huyu mchekeshaji aende finali moja kwa moja bila kupita raundi ya pili.
Mshiriki ambaye mimi naona labda naweza nikapendekeza aende mpaka fainali kwa machaguzi yangu mimi ni Smart JK.
Smart J. Naomba umpe mafuta.
Smart JK mtu wa watoto.
Tupe na sababu.
Pamoja sababu
Yani wewe mchekeshaji ambao unaona anaweza kwenda, anatakiwa kwenda.
mchekeshaji ambao mimi naona anaweza anafaa kwangu mimi kwenda finali moja kwa moja ni Smart JK, kwa sababu show yake imekuwa na mwanzo mzuri na mwisho mzuri na katikati pazuri, punch after punch after punch after punch.
Naomba nimsikilize Madevu.
Naam.
Ni nani unahisi anatakiwa kwenda finali moja kwa moja bila kipingamizi?
Mimi pia sitofautiani na hao Smart J.
Smart J.
Naam. Kama walivyosema wengine, ni Smart J.
All right. Conqueror.
Yeah, mimi mwenyewe yule jamaa kwanza namuita Silent Killer. Smart J. Kila la heri brother.
Smart J. Icho kidude kwa jina sitaja.
Hicho kwa jina sitokitaja.
Aya!
Hatari.
Kama kawaida, ushamba mwingi, ujanja kidogo, unyamwezi kwa mbali, Smart J.
Yaani bila kupepesa, Smart J amefanya maajabu sana leo.
Mimi simuoni yoyote anayefaa ila namuona aliyeshinda. Kula 16 sio kinyonge. Smart J anafaa kuingia kabisa.
Definitely Smart J.
Na mimi mhanga nahusika kutaja kweli?
Leonardo. Yes, hatari.
Yeah, Smart J anastahili.
Hilo.
Usukuma mwingi, ujanja kidogo, unyamwezi kwa mbali. Smart J.
Smart J.
Sosa. The smoker.
As kila mtu ameona chali aliyepiga mbwa ni Smart J, aende tu aise.
Killer.
Kila mtu ameona aise.
Watu wa Arusha bwana.
Yeah.
Chalia amepiga mbwa. Aha.
Daudi aliyemwangusha Goliati, Smart J.
Daudi aliyemwangusha Goliath. Naomba na
Anajifanya kama unaona aibu. Sasa hiyo vitu vyangu hivi.
Siwezi kupingana na wenzangu.
Alright. Aya. Pale ambapo hili jina walikuwa wa vote comedians. Comedians wamevote mambo yao na sisi tuna majibu yetu.
Yeah.
Hili jina lilikuwa litoka kwa comedians, lilikuwa linatoka kwenye uongozi. Sasa naomba sisi tusome jina ambalo tumepewa sisi, si ndio?
Yeah.
Sawa.
Kitu, kitu, kitu. Yeah. Hello.
Ladies and gentlemen, the best comedian ambaye anatoka kwa the best comedy challenge kuelekea kutoka raundi ya kwanza mpaka kuelekea finali moja kwa moja bila pingamizi ni, are you ready? Ladies and gentlemen, Smart J! Smart J! Ladies and gentlemen, JOL Master, classic funny guy.
Okay.
Tunaomba listi ya nani anamface nani kwenye round ya pili. One more time for Smart J.
Okay.
Changanya, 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 wait, changanya, wait, changanya, changanya, vuruga, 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 yeah, vuruga, vuruga.
Mara mbali nimevunja leo. Uongozi. Ase tokata kwenye mshahara. Mshahara. Domi
Domi.
ataenda kuchuana na Domi, una vizingiti. Haleluya. Hello.
Oh yeah.
Ya pili
Twende, changanya.
Konkara Mtumbadi.
Konkara anaenda kumface nani?
Hello. Msosa.
Ladies and gentlemen, battle ya pili ni ya kwake the storyteller, Conqueror and the smoker, Clayton Msosa. Let's go.
Kiredio. Nyie. Na Ndaro. Hello.
Battle ya tatu ni ya kwake Kiredio akimface nani? Ndaro.
Hii ndio ile tafsiri ya kidude. Yaani wewe bwana amekuwa na Smart J. Mawesi. Kabaki mwenyewe kwamba alone kwamba mimi nashindana na nani sasa?
Mawest anaenda kumface Headmaster.
Oyo.
Yeah. Yeah. Hiyo ndo round ya pili. Hii inaitwa semi-final. No mercy. You die here or you survive here.
Ladies and gentlemen, kupitia ST Bongo tunakuambia kwamba channel namba 401 ni kama unatumia dishi na channel namba 161 ni kama unatumia antena. Thank you for watching us and every Sunday, of course, kaa kwenye television yako. My name is Coy Mzungu, but they call me the best host. And thank you for watching us. I love you.
The Best Comedy Challenge.